MCL Digital.
Tunapopata huduma hapa. Tumefurahi sana kupata chombo hicho. Pia tunashukuru na serikali kuwa pamoja nasi, tumefanikiwa kupata chombo hicho. Yaani imekuwa ni furaha yetu kubwa sana, kwa sababu wale walikuwa wanapata shida, kuna sehemu wakikwama kabisa wanachangiwa, serikali inamchangia au kanisa inamchangia. Kwa kweli tumefurahi sana sasa hivi kwa sababu inapatikana kwa ukaribu. Tumeona yani ni neema ya ajabu Mungu ametupa Haydom.
Tunashukuru kwa kuwa huduma imepatikana karibu. Ingekuwa haijapatikana hapa, labda tungetoka Magugu tungeenda Muhimbili, Dar es Salaam, lakini kwa sababu imeletwa hapa karibu, tunaweza kupata huduma kwa ufasaha. Mimi na mamangu tumetoka Magugu, wilaya Babati, tumekuja hapa Haydom. Ingekuwa sio hivyo, labda tungeenda Arusha au Dar es Salaam, lakini kwa sababu imeletwa karibu, tumekuja hapa kupata huduma hii. Mamangu bado hajapata vipimo, ila tunasubiria apate vipimo turudi nyumbani.
Kusema kwamba kazi hii imekuja kwa mtu sahihi, kwa sababu nimeshiriki kuanzia kwenye uhamasishaji, ninajua tunachokwenda kukifanya leo. Kwa hiyo inanipa fursa ya kwenda kuthibitisha kwamba fedha tulizochangisha zaidi ya bilioni 1.5 zimefanya nini katika hospitali hii ya Haydom. Kwa msingi huo nitakuwa ni balozi mzuri katika hii hospitali kwa wadau wengine, lakini pia hata kuhamasisha jamii nyingine inayotuzunguka kwamba kumbe hatupaswi kubweteka. Kila jambo linawezekana tukipanga vizuri. Lakini ninyi hospitali ya Haydom niwapongeze kwamba ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu zipo hospitali ambazo zimebweteka, zinasubiri misaada kutoka serikalini na wadau wengine. Lakini ninyi kwa ubunifu wa uongozi wa hospitali mkishirikiana na bodi hii mkabuni kufanya harambee kupitia marathon, na hatimaye siku ya leo tunatimiza hizo ndoto ambazo mlikuwa mnaota mchana, sasa zinakuwa ni ndoto za kweli. Tunazindua hivyo vifaa tiba vilivyogharimu zaidi ya bilioni 1.55.
Hospitali kupitia Dayosisi ya Mbulu kama mmiliki wa hospitali. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili hospitali iweze kutoa huduma bora inahitaji watumishi kama nilivyotaja, lakini pia inahitaji vifaa ambavyo watumishi hao watakuwa wanaweza kuvitumia katika kuwahudumia wagonjwa wanaokuja kupata huduma katika hospitali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuona changamoto hiyo, hospitali yetu imekuwa ikishirikiana na serikali, imekuwa ikishirikiana na wadau wa maendeleo kwa maana ya wafadhili wa ndani na nje ya nchi ili kuboresha vifaa tiba kadiri uwezo unavyoruhusu. Ilipofika mwaka 2017, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na mashine ya CT scan iliyokuwa imetolewa zawadi na marafiki zetu kutoka Norway, yani Friends of Haydom, wakati hospitali inaadhimisha miaka 50 mwaka 2005. Na mashine hiyo ilifanya kazi kwa miaka 12. Ilipofika mwishoni mwa 2017 ikawa imekufa kabisa.
Subscribe MCL Digital.